Baraza la madiwani la halmashauri hii lilikuwa na kikao maalum, kikao ambacho kilikuwa kinapokea taarifa ya timu ya uchunguzi iliyochunguza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kinidhamu yanayohusu watumishi wa halmashauri ya wilaya Makete, baadhi ya watumishi. Na katika taarifa hiyo jambo kubwa lililokuwepo ni kuhusiana na ukaguzi maalum uliofanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa shughuli za halmashauri zilizofanyika kuanzia mwaka 2017, 2018, 2018, 2019 na 2019, 2020. Ukaguzi maalum ulifanywa kwenye halmashauri hii kwa ajili ya kujiridhisha na utendaji kazi wa halmashauri kwenye masuala mazima ya ukusanyaji wa mapato, masuala mazima ya utendaji kazi, ufanisi katika utendaji kazi wa halmashauri. Na taarifa hiyo iliwasilishwa kwenye halmashauri mwaka huu mwanzoni kabisa pale. Sasa kilichotoka kufanyika baada ya pale, kwenye ile ripoti yapo mapungufu ya kiutendaji ambayo yaliripotiwa na yaliwahusu watumishi moja kwa moja. Baadhi ya mapungufu hayo ni pamoja na yale yanayohusiana na upotevu wa fedha za halmashauri. Na katika upotevu wa fedha za halmashauri huo ni kwamba baadhi ya watumishi wakiaminiwa na halmashauri kukusanya mapato ya halmashauri kwenye vijiji na kata huko, walikusanya fedha ni muda mrefu kidogo. Sasa tokea kipindi hicho halmashauri imechukua hatua mbalimbali za kuwataka warejeshe hizo fedha, lakini mpaka wakaguzi walipofika na mpaka taarifa hii imeandaliwa walikuwa hawajarejesha hizo fedha. Katika watumishi 63, watumishi 54 wameonekana kweli hawana hatia, 9 wamekutwa na hatia. Sasa katika hao 9, baada ya kukutwa na hatia wanapaswa kupata adhabu kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma, sheria ile ya utumishi wa umma mwaka 2002 na marekebisho yaliyofanyika mwaka 2009 pamoja na kanuni zake zote zinazoongoza utumishi wa umma wa Tanzania. Katika hao 9, watumishi wanne wameadhibiwa kwa kosa walilotenda kufukuzwa kazi. Wafukuzwe kazi kwa maana ya kwamba wamekosa sifa za kuendelea kuwa watumishi wa umma.